Mmeset aside this year ikuwe yake kabisa, 'cause we tell me why there is this guy mwenye amejitokeza anafanana na Bahati kabisa. Copyright ni copyright ya Bahati, ni twin brother ya Bahati, na kila mtu ukijaribu kwenda kwa comment section guys, hii si ile ati watu wanasemanga sioni, hakuna, hapana. Kila mtu anasema ni twin brother. Hey, huyu jamaa anafanana na Bahati aje sasa? Guys, tunasemanga ya unaweza pata uko na mtu unafanana na yeye, lakini pia guys, mnakumbuka that kuna jamaa mwingine pia kijana mwingine anafanana na Bahati na anajitanga sijui Bahati nani mdogo ama anajitanga Bahati nini. Kuna jamaa anafanana na Bahati pia. Sasa mnataka kuniuliza pia mtu anaweza fanana na watu kaa watatu, wanne, watano? Hapana. Hii nayo huyo anakaa. Sasa wachana na wenye walikuwa wanajitokeza wakisema mimi ni brother yako nini. Ha. Sasa huyo hata akisema yeye ni brother yake hakuna mtu atakataa. Kila mtu atakubali cause guys, these people wanakaa tu ma twins. Ni vile tu the other guy kidogo tu amepita ki height, amepita Bahati kidogo. But wakiwa kwa pamoja hivi mtu anaweza sema ni twins. Yani jana ndio Bahati ametureleasia ngoma. Hata before release ngoma hapo nyuma, like two, was it 2 days ago or one day ago, one day, 2 days before release ngoma yake ndio alikuwa ameenda kufanywa ile DNA test. Then from there akakuja akatuambia that atakuwa na drop a song kwa channel yake, and then boom, no brother tena wamepatana. Hey, nyo mwaka ni wa Bahati, huu ni mwaka wa Bahati na guys, kwani baba ya Bahati pia alikacheza nje ama kulienda aje? Cause ai, baba mwenye alizaa Bahati, ebu kuna venye kulienda, cause ai, ni aje sasa kunaweza kuwa hivyo? Cause ai, huyu jamaa anafanana na Bahati ile copyright, ama ikuwe Bahati anakuanga na brother lakini atakange kuambia watu anachikacheza chini ya maji, eh? Guys, hebu mcomment hapo kwa comment section. What do you think? Do you think these people wanafanana kabisa, wanakaa kama twins? Unajua guys, kuna ile kufanana unaweza ona mtu uone ya amefanana mtu tu uso peke yake, ama maybe amemfanana mapua ama macho, hizo tu peke yake. But hii yao haiyaiyaiya, hii yao ni different, hii yao ni tofauti. Sasa nawaambia pia nyinyi kwa comment section tusaidiane pale. Mi kwangu nishaeka tick, wanakaa twins. Na sasa baba ya Bahati kuna venye alicheza huyu jamaa hapana. Yaani Bahati anaweza kuwa hivi, yeye anakaanga hivi najua kama kuna bro. Kwanza anamfanana. Na msiseme ati oh, watu hawezi kosa kufanana. Remember pia kuna ule jamaa mwingine mwenye tumeishi kujua, mwenye anaitangwa brother ya Bahati. But huo hata huo hafanani na Bahati kama huo vile wako. Ai, hapana. So wametuamulia aje? Ni DNA, ni wimbo, ni twin brother. Si anatupeleka mbio jamaa. Anatupeleka mbio, anatupeleka mbio. But all in all, sisi kitu tunangoja na sisi kitu iko kwa akili yetu ni mambo na DNA. Hakuna kitu ingine iko kwa akili yetu. Si mlikuwa mna complain that oh, Diana amepotea, Diana amefanya. Si mliona alijitokeza? Si mliona kwa ngoma? So hiyo sio stress yetu sasa. Stress iko hapa kwa DNA cause kila mtu kichwa yake tu inapiga tu DNA, DNA. Results zake zitakuwa aje? But nilikwambia mkuwa pole, before this month ends tutakuwa na everything, tutakuwa na jibu, tutakuwa tunajua kama Madhi bado ataendelea kutafuta mtoto wake. Na pia another thing, by the way, Bahati amekuwa mzuri kwa huyu mama. Bahati haja overreact hii kitu, like is it to overreact? Yani Bahati hajakuwa na mafeelings mbaya vile huyu mama alikuja akasema ni mamake, yeye alitulia na akachukulia issue kwa upole, 'Cause hii ni kitu sensitive, by the way. For a person kujitokeza na kukuwa na ile courage ya kusema that I'm your mother, haikuangi kitu rahisi. So if it happens that what like Bahati apate this is not his biological mother, mimi na feel like Bahati tu aendelee kusaidia ule mother, ama nyinyi mnaonaje? 'Cause hata yeye atakuwa ameng'ang'ana kwenye amefika. And also another thing, watu wakosangi maneno. Nimeona watu tena vile Bahati alirelease ile ngoma wameanza kusema, "Oh, ilikuwa kitu imepangwa." Bado wakati wa DNA hujapita, tukuwa wapole, tungoje DNA itoke. Na niliwaambia zikishapita mwezi moja kama hatujaletewa results nini nini za DNA, that's when tunaweza anza ku complain, tunaweza anza kusema that hii ilikuwa mchezo wa town, ilikuwa clout nini nini, but for now tuko wapole. Ya tungoje majibu and all that. Yeah. Me I'm glad vile Bahati kwanza hiyo siku hiyo day yenye alipata nao mother, alienda pia akampiga shopping nyingine pale mpaka mama akafurahia. So hata akimsaidia niliona pia, you guys, wacheni niwaambie kitu moja. Kuna watu walikuwa wanasema eti, "Oh, Bahati ukikuwa huyu ni mamako utakuwa na lot ya kufanya, 'cause remember mama uko na siblings, uko na brother, uko na sisters." Guys, kukuwa na familia na kutokuwa na familia ni kipi cha like important? Si ni kukuwa na familia yenye unaweza ita your family. Yeah, hata kama utakuwa una chip in ile tu kidogo kidogo. That's hiyo iko sawa kuliko huko hauna watu, yani uko tu, uko tu. So akipata yeye ni mamake, si atawasaidia tu kwenye anaweza, na si lazima hata awasaidie, si mama yao wako bado. Yeah, huwezi lazimisha mtu akusaidie, mfano uwezo hana uwezo. 'Cause wale watu hata hao watu mnaonanga ni mamilionea pia hukuwa na struggles za life. Huo mtu ako na shida ya pesa vile like yes. Sasa atawasaidia akipata si familia yake, then atakuwa at least anakumbuka ule mathe. Hata atakuwa amejaribu. Na najua hiyo ukifail like itakuwa hard kwa huyu mother tena kuanza kutafuta mtoto wake, 'cause you see ile target alikuwa nayo ama ule mtu alikuwa na maybe huyo ndio mtoto wake, si amepata si yeye. Guys, napeana mfano nasema if apate sio yeye, itakuwa ngumu kwake tena kurudi tena kwenda kutafuta mtoto wake tena. Yeah, so na wenye mnaletanga negativity kwa comment section, tafadhali tafadhali, ni lazima tuangalie Wakenya pia reactions yao. So nikileta reaction ya Wakenya, mtu anakuja kuniambia, "Oh, hey, six sijui what," before ukuje kutuambia watu walisema walisema, wewe nikome, nikome kabisa, nikome. Si lazima ucomment by the way, si lazima uwatch. If kazi yao ni kwako yako ni ku drop like comments za negativity. Yeah, hii channel tulisema ni ya positivity and that's all. So nimekuonya wewe na unajijua. So watu wangu, that is it. Let's meet on our next video. Bye.